Mtu mukallaf, mtu ambaye ameshabaleghe, mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye ana uwezo wa kufanya ibada, mtu huyu ni lazima awajibishwe na sheria. Kwa hivyo yale yote yaliyofaradhishwa katika Uislamu ni lazima ayafanye, na yale yote yaliyoharamishwa katika Uislamu ni lazima ayaache. Sasa inapotokea mtu ni katika wale wanaotizamwa ni mukallafun, waliofikia marhala ya kuandikiwa kheri na shari, wamefikia marhala ya kuandikiwa thawabu na dhambi, halafu akawa hajajifunza sheria na dini, akatambua dini yake vizuri, akawa ametahiniwa na masala fulani, masala yale kama hajajifunza na ana uwezo wa kujifunza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukulia na kumhukumu siku ya Kiyama. Tuna masala ya swala. Ni wangapi wanajua swala kwa sheria zake, kwa ahkamu zake, nguzo zake, vile vinavyotizamwa ni wajib katika swala, mustahabbat katika swala ni zipi, ahkamu shukuk, mtu anaposhuku baina ya rakaa ya pili au ya tatu, au rakaa ya pili au ya kwanza, au rakaa ya nne au ya tano. Inapotokea mtu akakumbwa na shaka katika swala yake, namna gani anaweza akaitibu swala ile? Kwa hivyo unakuta kwamba hauwezi ukawa una utatuzi katika haya mambo yote mpaka uwe una maarifa kuhusiana na dini yako, kuhusiana na sheria katika Uislamu.